Hawa sasa hivi naona wanashusha ni baadhi ya maids ambao watamtangulia bi harusi. Ngoja nione kama kuna tofauti na wale maids ambao walikuwa siku ya mahari. Tutawaangalia wametoka nambari 1, nambari 2. Tunaona pia Halima Kopo ambaye alikuwa kwa Miss Tanzania. Of course hawa inaonyesha kabisa ni mfumo ule ule wa maids na mashallah amependeza, rangi fulani hii ya pink, amevalia na vilemba fulani hivi kama mtoto, kama wale ambao wanafanya kazi kwenye ndege, lakini hawa wamependeza mashallah, mubashara kabisa. Ameshuka hapa. Nafikiri maids wataanza kutangulia kwa ajili ya kuweka mazingira sawa mpaka pale ambapo bi harusi ataweza kutolewa ama ataweza kutoka, si ndio? Wapendezea hapo na pinki zao. Aha. Kama kuna harusi ambayo ishe kuambatana na maids wengi kiasi hichi, tunaomba komenti yako hapa ututhibitishie hilo. Lakini hapo nikihesabu naona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, kama 12, 13 hivi. Na mwingine huyu 14. Maids ni wa kutosha sana, kutosha kusema bi harusi ana watu, bi harusi ana watu. Gari ambayo amempakia Aziz Ki pamoja na mke wake ndio hiyo inasogea kabisa mlangoni. Pamoja na mamaids anaifuatia hiyo gari. Wamependeza zao hapa, mashallah, maua
Yani
Tuko live hapa. Mpendezo wao nafikiri ni tafsiri tosha ya kwamba mambo ya leo ni mazuri, mambo ya leo mashallah, mambo ya leo mashallah.
Kwa ajili ya kuweza kushiriki sherehe hii ya mtoto wake kwa namna moja, mama yake Hamisa Mobeto akiwa amependeza
Inabidi twende kwa pamoja sasa.
akiambatana na mjomba.
Turudi nyuma, turudi nyuma ili tupate njia. Inabidi wote tuwe pamoja hapa.
Mzazi Hamisa Mobeto
Wote. Hapo njia eh.
Jambo
Basi inabidi uingie hapa ndani.
Dokta, kumbuka mjomba kama mjomba. Jambo unalo mjomba.
Kaeni kwa mbele, kaeni kwa mbele. Hey. Hapo.
Mama twende. Mama twende. Fungua, fungua, fungua.
Twende mama. Twende mama, kuna red carpet pale. Unajua gani?
Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, mama mzazi akiwa anaelekea ndani.
Shughuli ya mwanae
Lakini jamaa.
Bana, huyo ni Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda, teammates kabisa Aziz Ki wameingia ndani hapa tayari na.